Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.
E bwana, siku ya kesho tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2018 ni siku ya muungano wa Tanzania, ambapo Zanzibari pamoja na Tanganyika mnamo mwaka 1964 basi waliweza kuchanganya udongo na kuunda taifa la Tanzania. Sasa katika siku ya kesho tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2018 kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hasa kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona kuna watu ambao wanahamasisha maandamano siku ya kesho tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2018 kuipinga serikali iliyopo sasa hivi madarakani kwamba inafuja mali, inafuja. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinazungumziwa actually, lakini movement hii imekuwa sana katika mitandao ya kijamii haswa Instagram, na mtu mkubwa ambaye amekuwa akiratibu maandamano haya ni mwanadada Mange Kimambi. Pamoja na jeshi la polisi kuweza kutilia mkazo kwamba maandamano haya sio rasmi na hayakubaliki hapa Tanzania, lakini tumeona pia kuna watu mbalimbali wakiendelea kuhamasisha maandamano hayo. Sasa siku ya leo comedian na mshindi wa Big Brother Africa Idris Sultan ameweza kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Actually ni video hii, lakini kuna caption ambayo ameandika ambayo imezua maswali mengi sana kwa watu na kuzua taharuki pia, as if kwamba jamaa anahamasisha maandamano, lakini pia jamaa design kama vile amekuwa katikati, yani amekuwa baridi, ameng'ata na kupuliza kupitia caption hii. Idris ameweka video fulani hivi na kuandika caption hii: maandamano yoyote yenye amani na ni kwa ajili ya kuweka awareness juu ya jambo fulani bila vita wala ugomvi wa aina yoyote yana haki ya kupewa sapoti kama yamekugusa. Inaitwa The Democratic United Republic of Tanzania. Let's act like our name. Kuwa mzalendo kwa kuepuka maandamano ya shari tu. Bismillah itangulie. Hashtag mzalendo. Watu wengi wameweza kumpongeza Idris Sultan kwa kile ambacho amekiandika hapa kwa kuhamasisha watu kuweza kuandamana lakini kwa amani tu, kwa sababu tunaona jeshi la polisi pia limeweza kupinga vikali aina yoyote ya maandamano kwa sasa hivi. So Idris kwa upande wake yeye anasema kwamba maandamano ya amani hayana shida, lakini maandamano ya kupigana vita sio mazuri. Watu wengi wameweza kumpongeza kwa hatua hii Idris. Anakuwa ni star wa kwanza kwenye entertainment kuweza kuandika kitu kama hichi. Tunaona wengine wapo kimya sana. Jana Wema Sepetu aliweza kuweka posti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akisisitiza kwamba maandamano hayatakiwi kufanyika. Na akajikuta kwamba anachezea matusi mengi sana kutoka kwa wadau mbalimbali wa mtandao wa kijamii haswa Instagram. Endelea kukaa nasi hapa, tazidi kukupa update. Je, kwa upande wa jeshi la polisi wataweza kuchukuliaje posti hii ya Idris Sultan? Maybe itakuwa na madhara yote, lakini ukumbuke kwamba kwa sasa hivi Idris hayuko Tanzania, yuko Uarabuni, au sio? Pengine inawezekana ni moja kati ya sababu imemfanya yeye aweze kuposti posti hii bila kuwa na uoga, kwa sababu angekuwa Tanzania tunachojua asingemaliza masaa kadhaa. Sasa hivi tungesikia Idris yuko Central. Endelea kukaa nasi hapo kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com.
Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.